Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Oh, unamkumbuka Mokwena, kocha wa Mamelodi Sundowns. Bwana kocha wa Mamelodi Sundowns inasemekana kuwa tayari matajiri hao wa kusini mwa Afrika almaarufu kama Masandawana, the Brazilian. Masandawana wanataka kuongeza nguvu kwenye eneo la mbele na moja kati ya targeti zao ni mshambuliaji huyo wa Dar es Salaam Young Africans, Fiston Kalala Mayele. Wanataka waongeze nguvu. Kuna Shalulile, kuna Mayele pale. Ah, mbona wataua watu. Kwamba una Shalulile una Mayele. Ah, itakuwa hatari sana. Meneja wa Chivaviro, wa Ranga Chivaviro. Mara ya kwanza jana juzi tu Ijumaa tu iliyopita tulisema kwamba Chivaviro, Ranga Chivaviro yule striker wa Marumo Gallants anahusishwa na Yanga na Simba, si ndio?
Marumo Gallants.
Simba wamekaa pembeni kidogo. Walioingia kwenye sakata hilo ni Azam FC pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Ndo kwanza bado wanachuana vikali mno kuhakikisha kwamba kila mchezaji ama kila timu inampata striker huyu wa Marumo Gallants. Kumbuka Marumo Gallants tayari wameshashuka. Marumo tayari washashuka ligi kwenye ligi yao pale South Africa.
Yeah. Yes, kwenye ligi.
Ni kweli tunaendelea mazungumzo na Yanga juu ya uhamisho wa Ranga Chivaviro, mchezaji aliyefanya vizuri kwenye michuano ya kombe la shirikisho, na tuna imani kwamba tunaweza kukutana, tunaweza kufikia pazuri, na tayari Yanga wameshawasilisha kabisa ofa yao na tumeonana head to head, lakini Azam wamewasilisha kwa njia ya barua na tunasubiri kuona nani ambaye atafikia sehemu nzuri tuweze kufanya nao kazi. Mambo yako hivyo. Huyo ni RT manager wa mchezaji wa Ranga Chivaviro.
Ranga Chivaviro
Unasemaje Dani hapo?
ni mchezaji ambaye anajitosheleza, yani ana kila kitu. Of course ni full package. Yes, anaua, anashoot, anafunga. Yes, anakimbiza na nguvu, ana akili. Kwa kwangu mimi ni mtu ambaye yuko full package.
Sawa, tumsikilize hapa Rati kwanza anachokisema.
Yes, ana full package kabisa.
Exactly, we do. No, we as the club relegated, yeah, automatically, no any player in that level will be accept to remain in to go to a fair division after have a good season, especially in an Africa competition. So we are looking more forward for something successful and being if a club who is playing CAF, any CAF competition. No, Yanga is one of the team they show us, even though Azam as well, they show interest. Azam, since 3 weeks we are 3 weeks we are talking, but we are not reaching any agreement. So I can say to you, I respect Azam, I respect Yanga, I respect all the clubs, especially in Tanzania, all the world actually. But when it comes in terms of business, when you can reach agreement with the personal term of the player, it comes difficult. I do receive an official offer from Yanga, and I do receive an official offer from Azam, but Azam, they are not matching it. But so far, Yanga, yes, we are still talking. The chairman Exim or the president Exim, he give us a more priority, and we are happy so far with whatever is telling us, and we are looking forward for that. And like I say again, it's going to be a pleasure for to see a player like Ranga Chivaviro to come in Tanzania and make a wonderful superstar name.
Haya, meneja wa Ranga Chivaviro huyo akielezea jinsi ambavyo mambo yalivyo na mazungumzo yanavyoendelea, kathibitisha yeye mwenyewe kwamba mazungumzo yanaendelea kati yake na Dar es Salaam Young Africans, lakini Azam hawajakutana, ila tayari washaanza mawasiliano. Ila tayari Yanga si walienda kule, walikutana moja kwa moja na uongozi, na kuna picha iko hapo. Ukienda Maswa Digital TV tushaweka kila kitu. Kuna picha inamuonyesha Engineer Hersi Said pamoja na manager wa Ranga Chivaviro. Dani, unasemaje? Imetokea Mayele hayupo, kuna Msonda, kuna Ranga Chivaviro, maisha si yanaendelea?
Kwangu mimi maisha yanaendelea. Yaani hata kama asipokuwepo Mayele, asipokuwepo Ranga Chivaviro, asipokuwepo Yanga, maisha yanaendelea. Asipokuwepo Simba, maisha yanaendelea. Lakini Fiston Kalala Mayele amekuwa ni kipenzi cha mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia amekuwa ni kipenzi cha wanasoka katika Tanzania yetu, lakini hata nje ya Tanzania. Amejitengenezea jina lake, lakini pia amejitengenezea umaarufu mkubwa sana kulingana na performance ya uwanjani, lakini pia style ya ushangiliaji wake. Leo hii tunakuja kumisi huduma ya Fiston Kalala Mayele. Ingawaje ukiachilia sasa hivi soka ni biashara. Kama Yanga wameweza kuona kwamba ni vyema waweze kumwachia Fiston Kalala Mayele, mbadala wake ni upi? Maana yake sasa utafuta mtu ambaye anaweza kuwa sawa na yule ambaye anayeondoka. Yaani anaweza kuendeleza furaha ya mashabiki wa klabu ya Yanga, kwa sababu leo unapozungumzia Fiston Kalala Mayele, kwanza anakupa burudani, ukiachilia kufunga, lakini kuna burudani ya kwake mwenyewe. Staili yake ya ushangiliaji imekuwa ni moja kati ya staili ambayo ni pendwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Onyango anaomba kuondoka Simba. Mtu chuma,
Bendera chuma, nusu chuma, Nusu mtu.
bendera chuma, nusu mtu. Anaomba kuondoka.
Kwani kuna ubaya gani?
Ubaya upo.
Kuna ubaya gani?
Bado Simba hawajapata mtu wa Ubaya upo, Simba bado hawajapata.
Kuna ubaya gani? My brother, football is business. Sasa kama soka ni biashara, kama mtu akifika dau sawa, anaruhusiwa kuondoka.
Watu hawajafika dau sasa.
Na ndio maana nasema kwamba hivi kama mtu akiweza kufika dau anaruhusiwa kuondoka, kwa sababu uongozi wa klabu ya Simba kama akiridhia kuweza kuondoka kwa Joash Onyango, why mimi? Mimi ni nani nikatae? Kwa sababu waliomtafuta ni uongozi wa klabu ya Simba wakamsajili. Na atakaweza kumruhusu kuondoka Joash Onyango ni uongozi wa klabu ya Simba. Mimi ni nani? Mimi, yani mimi na wewe sisi ni nani kwa uongozi wa klabu ya Simba tukatae Joash Onyango? Of course Joash Onyango haya ni maisha, kwa sababu yeye amechagua maisha yake ni soka. Maana yake maisha yake yanategemea soka. Kama kuna timu ambazo zinahitaji huduma ya Joash Onyango, why endelee kubakia kwenye kikosi cha klabu ya Simba? Alikuja Luis Jose Miquissone, mtu ambaye alikuwa ni kipenzi cha mashabiki wa Simba, akaondoka. Alikuja Mwamba Lusaka Chama, akauzwa, akaenda RS Berkane, kashinda kuperform vizuri, karudi klabu ya Simba. Vivyo hivyo Luis Jose Miquissone naye pia alikuwa mmoja kati ya wapendwa wa klabu ya Simba, lakini akauzwa. Kichuya alikuwa mpenzi wa klabu ya Simba, lakini pia sio tu kama mpenzi wa klabu ya Simba, mashabiki wenyewe walikuwa mkubali sana Kichuya, lakini akaondoka. Why Joash Onyango? Kama kuna timu ambayo inamhitaji, my brother, uongozi wa klabu ya Simba kama akiweza kulizia watamwachia, kwa sababu ndio ambao waliweza kumfuata huduma ya Joash Onyango, lakini pia hao hao ndio ambao wataweza kumwachia kwamba Joash Onyango, my brother, tunakuachia, nenda ukaangalia changamoto zingine za michezo katika maisha yako, kwa sababu naye anahitaji kuendelea kuandika historia katika maisha yake. Nimechezea Simba ndio kwa mafanikio makubwa, lakini pia nimetoka Simba nikaenda klabu fulani na pia nimecheza kwa mafanikio makubwa, na ndio hivyo wachezaji wengi wanataka kuandika historia zao katika maisha yao.
Sawa. Kama ni kweli kwa taarifa ya sehemu ambazo nimezipata, Joash Onyango akithibitisha kuondoka Simba Sports Club pale, anabaki Kennedy Wilson, Inonga pamoja na nani mwingine sasa, na Ouattara. Sio kwamba Simba atakiwa sasa hapa ni kufanya maamuzi magumu. Kufanya maamuzi magumu hakikisha kwamba anapata beki ya kueleweka sasa ya kuja kusimama pale. Kumbuka moja ya eneo ambalo limesheki Simba ni eneo ya backline. Walisimama Inonga na Onyango kwa muda mrefu, takriban misimu miwili mfululizo. Lakini tumeona asipokuwepo Onyango kuna shaking nyingi zinatokea pale.
Project ambayo ilikuwa imeandaliwa na marafiki wa Simba, tukubaliane kwamba imeenda kufa. Kwa mfano ukimtoa Onyango ukamtoa Henock Inonga, yani mbadala wa Henock Inonga na Joash Onyango kwa upande wa klabu ya Simba hayupo. Kile ambacho anachokupatia Joash Onyango na kile ambacho anachokupatia Henock Inonga ni vitu viwili tofauti kabisa. Ukimchukua Kennedy Juma ni kitu kingine kabisa, mchukue Mohamed Ouattara ni kitu kingine kabisa. Of course katika masuala ya soka lazima tukubali kwamba kuna ushindani, lakini pia inafikia sehemu mchezaji mwenyewe kwa matakwa yake mwenyewe anahitaji kuweza kuondoka kwa ajili ya kwenda kuangalia changamoto zingine kwa upande mwingine. Joash Onyango kama zikiwa ni taarifa za ukweli, wataweza kuangalia Simba, lakini mimi naamini kwamba Simba wana maskauti ambao ni wazuri sana. Wana maskauti ambao ni wazuri sana, hata kama akiweza kuondoka Joash Onyango kuna watu ambao wataweza kuletwa. Simba ni klabu kubwa, Simba ina watu wake, Simba na uongozi imara, lakini pia Simba na maskauti. Watafanya zoezi la kutafuta mtu ambaye anaweza kufanya coverage ya katika eneo la Joash Onyango, atakuja.
Sawa, Simba ni zaidi ya Enoch Inonga, zaidi ya Joash Onyango, zaidi ya mchezaji yoyote, zaidi ya mchezaji yoyote.